Labda nianze kwa kusema kwa nyinyi ambao mnafanya kazi za ndani au za majumbani, ni vema mkiwa wenyewe. Hamjanielewa? Nyinyi kaeni hivyo hivyo kwanza. Nyinyi ni vema mkiwa wenyewe mpaka mjijenge, mkae vizuri. Sawa jamani? Mkae vizuri. Maana ya kuwa na mtu mwingine ni wote tayari mnajitosheleza, si ndio? Haya jamani, mimi nianze kwa kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo tena tumekutana. Naona sura nyingi ambazo kidogo kuna mpya, lakini kuna zile ambazo kila mwezi tuko nao. Tunawashukuru sana. Yaani hatuwezi kusema maneno makubwa zaidi ya shukrani kwa mabosi zangu hapa. Nafikiri tukianza tuzo za mabosi tunajua kabisa mabosi gani ataanza na tuzo. Hizo zitaanza muda sio mrefu za mabosi. Lakini pia na wadada, tuna wadada wengi ambao kila mwezi hawajakosa. Kwa hiyo tunafurahi na hiyo inatuonyesha kabisa kwa nini nyinyi bado mko kazini. Kwa sababu kama unaweza kuja workshop bila kukosa, maana yake kuna vitu unajifunza vinaendelea kukufanya wewe ubaki kazini. Sawa. Basi niseme kwamba mkurugenzi mwenzangu amezungumza kidogo kuhusu malengo yetu au mradi kama Wadada Center. Labda niseme kitu kimoja. Wadada Center ni mradi ambao uko chini ya Hawa, Haki za Wanawake NGO. Lakini kwa nini Wadada Center? Sasa Wadada Center ni mradi ambao umetoka kwenye Hawa ambayo inasimamia haki za wanawake. Haki za wanawake kwenye mambo ya kiuchumi, kisiasa, kijamii. Sasa katika hilo kila taasisi inachagua kitu ambacho inasimama nacho. Wadada Center tuliamua kusimamia kwenye uchumi, kiuchumi. Kwa hiyo kwenye kiuchumi tunazungumzia kuwapa ajira wasichana, wanawake kama nyinyi. Sasa hiyo ni niseme ni upande mmoja. Tunawapa nyinyi ajira ambao mna elimu, ambao ndio smart professional wasiokuwa na elimu ya juu, traditional. Si ndio jamani? Lakini kuna mwanamke mwingine au msichana mwingine wa pili ambaye naye anafaidika kiuchumi na Wadada Center. Ndio nyinyi mabosi. Kwa sababu bila hawa wadada nyinyi mabosi hamwezi kufanya nini? Hamwezi kwenda kazini. Hamwezi kufanya shughuli zenu za kiuchumi. Kwa hiyo cycle ya pili inamalizika na mabosi. Lakini ya tatu tunajenga jamii zetu na nchi yetu, kwa sababu dada na familia na ndugu anapata ajira. Bosi wewe una dada anakupa huduma, unaenda kazini na wewe unapata kipato kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo ukiangalia kwa hivyo unaona kabisa kwamba umuhimu uliokuwepo, niseme nini? Kiswahili nacho kidogo kina shida. Yaani uzito wa huu mradi. Kwa sababu sisi Tanzania kwa kihistoria wanawake wamekuwa wakikaa nyumbani. Lakini tunavyoenda wanawake siku hizi mmestuka. Hamkai tena nyumbani. Sio kirahisi. Maisha magumu, lakini pia na wanaume nao wanaanza kutaka wanawake ambao wako zaidi ya mama tu wa nyumbani. Kwa hiyo maana yake inabidi utoke uende kufanya kazi au ufanye biashara. Sasa unamwachaje mtoto nyumbani au watoto? Nani anapika, nani anafanya usafi? Kwa hiyo hapo ndo unaona umuhimu wa dada. Sasa kwenye mada ya leo nafikiri mmeisikia, bosi anafahamu umuhimu wa dada na dada anafahamu umuhimu wa bosi. Lakini shida iko wapi? Kwa sababu bosi hawezi kwenda kufanya mambo yake bila dada. Lakini dada pia hawezi kuendesha mambo yake bila ajira, bila huyu bosi. Kwa hiyo changamoto inatokea wapi? Kwa hiyo sisi tukiangalia hizo component mbili za dada na bosi, tunajua jukumu letu na umuhimu wa program tunayoifanya. Ndio maana kila kitu tunakichukulia very serious, tunakifanya kwa uzito. Labda ndio huo uelewa na kutokutambua umuhimu labda wa swala la malezi na makuzi ambao baadhi ya mabosi bado hawajaanza kutambua. Lakini of course wanapokuwa na shida wanawasiliana na sisi, dada akiondoka, wachache wakitoroka wanakuja hapa. Kwa hiyo kuna baadhi ambao wanatambua, ila basi tu ni kutokutilia uzito kwamba kwa nini aende workshop, kwa nini aje hapa kupata maneno mawili matatu ambayo yatamsaidia kuishi na huyu dada. Lakini kikubwa tukumbuke sisi tunafanya huu mradi zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tunafahamu changamoto za wadada, tunafahamu changamoto za mabosi. Kwa hiyo ukimuona Mtaalamu anakuita mzungumze jinsi ya kuishi na huduma yake au product yake, inabidi umsikilize, si ndio jamani? Au mbona mkiitwa makanisani mnaenda? Padri akizungumza kidogo venda ofisini, askofu misikitini hivyo hivyo, same thing. Doctor akikuita, wote hawa hizo ni profession zao. Hii sisi ni profession yetu, tunafahamu wadada, tunafahamu changamoto zao. Kwa hiyo tunavyowaita, tunataka tuwasaidie wadada na nyinyi jinsi gani muweze kuwa na mahusiano ambayo yatafaidisha watoto wenu na familia zenu, kwa sababu at the end of the day, mwisho wa siku, mhanga mkubwa wa mahusiano mabaya ya bosi na dada ni watoto. Kwa hiyo kama kuna bosi anajielewa, anasikia, ambaye anataka watoto wake wakae vizuri, waishi vizuri, lazima amfikirie dada. Kwa hiyo ukimfikiria dada utatufikiria Wadada Center, kwamba hawa wananisaidiaje mimi niwe salama na mtoto wangu na huyu dada. Then lazima tuwe tuna mahusiano ambayo yako healthy wanasema. Kwa hivyo jamani, nitaka niseme hayo ili kwa mabosi ambao ni mara kwanza waelewe umuhimu wa hizi workshop na umuhimu wa yale mawasiliano yetu, follow up zinazofanya za kiofisi kila mwezi, zingine kwa wiki. Kwa nini tunafanya hivyo? Msione kama tunawasumbua, ni kwa sababu tunaogopa simu za ajabu, tunaogopa changamoto, sijui mtoto kafanywa nini, sijui dada kafanya nini, wengine na mambo ya ajabu, sijui mume wangu hivi. Kwa hiyo hivyo tunavikimbia kwa kutengeneza hizi workshop na process za kumonitor mahusiano. Umeona eh? Bosi wangu hapa alikuwa ananiambia, tulikuwa tuna discuss naye kwamba kuna stage za mahusiano ya bosi na dada zikifika, sisi wenyewe tunamwambia bosi, tunamwomba umtoe huyo dada sasa hivi. Kuna wale tunamwambia subiri, lakini kuna wale tunamwambia sasa hivi naomba yaishe, yani mtoe sasa hivi. Kwa sababu sisi tuna uzoefu, tunajua kabisa ikifikia hii stage kitakachofuata tutaumia wote. Kwa hiyo sasa hiyo sisi tunafahamu, baadhi ya mabosi wengi hawafahamu. Kwa hiyo naomba hicho kitu tukichukulie kwa umuhimu jamani, kwamba tuna watoto nyumbani ambao wanahitaji sana ulinzi na usalama ambao hawa dada wanaenda kuutoa, lakini hawa dada wanahitaji mwongozo. Huo mwongozo sisi tunautoa kwa kushirikiana na nyinyi mabosi. Kwa hiyo tusipopata ushirikiano na nyinyi inakuwa ni shida. Sisi hatuwezi tukawa tunaongea tu na dada, lakini wewe hatupati ushirikiano na wewe. Kwa hiyo nafikiri ni hayo kwa kufungua. Labda niende sasa kwa kutambulisha mada ili tuweze kuchangia mabosi na wadada. Tunafahamu umuhimu wa wadada, umuhimu wa mabosi. Kwa hiyo shida inatokeaga ni nini mpaka kunakuwa kuna wengine wanarudishwa, wengine wanavunjiwa mkataba, wengine kunakuwa na vita kwa pande zote mbili. Nafikiri wadada mmeelewa topic eh? Kwa hiyo na nyinyi mtafunguka kwa upande wenu kwamba nyinyi mnajua umuhimu wa kazi, ndio maana mmeacha familia zenu mmeenda kuishi na mabosi, si ndio? Wengine mna watoto, mna ndugu. Sasa inakuwaje tena mnakuwa mpaka kunatokea shida, mnaanza kugombana kama mnajua umuhimu wa bosi, thamani ya bosi mnaifahamu. Na mabosi pia watatuambia wanafahamu thamani ya wadada, ndio maana wanalipa hela nyingi tu, wanakuja kituoni, wana invest, wanawapa chakula, sehemu za kukaa, lakini inakuwaje tena moto unakuwa unawaka? Kuna kitu gani kinasababisha hayo? Si ndio jamani? Kwa sisi tunaamini najua ndoa anasema ni mwanamke na mwanaume tu, lakini kwenye kazi za ndani hii ni ndoa ingine. Si mnanielewa? Mkianza kuichukulia hivyo mtanielewa. Na kuna wadada wengi wanarudishwa kwa sababu za kitabia, nidhamu. Kuna wadada wengi wanapendwa kwa sababu ya nidhamu, character, personality, yani tabia zako binafsi. Unaenda kuishi na bosi, unakaa naye, si ndio? Hii ni ndoa nyingine. Kwa hiyo sasa muone kama ni shida, kama kuna mtu tu na mpenzi wake wanashindwa kuishi pamoja, itakuwa wewe dada tu au bosi tu. Kwa hiyo ina uzito sana. Kwa hiyo tuongee hapa changamoto gani hizi kubwa kubwa, alafu tutaanza kuzidadavua. Karibuni. Na una mic? Haya. Fungua. Mabosi niko nao hapa, kwa hiyo hamna shida.